Wananchi wa kitongoji cha Sokoine vijana wakimpokea mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa mabango wakiashiria kumkataa mwenyekiti wa mtaa huo. Kwa mujibu wa wananchi wa mtaa huo, wanasema mwenyekiti huyo amekuwa akichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na miradi mingine, lakini amekuwa akizitumia katika matumizi binafsi, huku ujenzi huo ukisuasua kwa zaidi ya miaka 7 sasa.
Niseme kwamba anachoongea mwananchi ni sahihi, maana sisi ndio viongozi. Nipende kusema kwamba hata mimi ninatamani sana hata kuacha hata ujumbe, kwa sababu ni machungu. Ukiongea ukweli unafuatwa.
Na nani anapata?
Yaani kuna watu wanakusonga, wanazidi kukukandamiza. Labda ni
Fanya nini?
Mtendaji aliyehama hapa na mwenyekiti wa kitongoji wana mradi wa kuchukua mchanga hapo naenda manispaa. Alafu sisi kama wananchi tuna maendeleo, hatuoni hata mia ya mfuko wa simenti. Ukimuuliza mtendaji anakuambia hela iko akaunti. Yaani itaenda akaunti, watoto wetu wanasoma, hawana pa kusoma, alafu wanakaa chini, shimo liko pale linahitaji hela. Hii inaenda akaunti ya nani? Mheshimiwa, tunaomba hatu tufungulie hii shule iwe na akaunti yake ili hela ziwe zinaingia zinatumika hapo. Maana akaunti ya kijiji sisi hatuna nayo faida. Hela zina
Baada ya kupata malalamiko hayo, hapa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela anatoa agizo la kukamatwa kwa mwenyekiti huyo.
Kesho kwanza, leo mtafute mwenyekiti mkamate, na kesho aitoe 100,000 irudi hapa kwenye kitongoji. Katibu, unasikia mwenyekiti wako wa kitongoji? Sasa na sifa huyo kweli? Maana hao watu hao wanadhaminiwa, huyu ndio bosi wao. Na yule ni balozi. Huyu ni mtumishi wa chama. Analalamika juu ya watu ambao wameteuliwa na chama kwenda kukiwakilisha kwenye serikali. Badala ya kutenda kwa mujibu wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, yeye anatenda kwa mujibu wa matakwa na mapenzi anayoyataka.